Habari njema rafiki yangu, karibu sana rafiki yangu katika chaneli ya Mwalimu Deogratius Kessy, na tuweze kuzungumza kwenye kipindi chetu cha Ongea na Mwalimu Deogratius Kessy. Katika kipindi chetu cha leo cha Ongea na Mwalimu Deogratius Kessy, tutakwenda kujifunza jinsi ya kuishiwa kukaukiwa na hela kwenye maisha yako, yaani jinsi ya kuiona fedha kwenye maisha yako. Kama unataka usiishiwe na fedha kwenye maisha yako, unatakiwa ufanye nini? Rafiki yangu, ziko tu sababu mbili ambazo kama unataka kuiona fedha kwenye maisha yako, basi fanya vitu hivi viwili. Kitu cha kwanza, ongeza kipato. Kila wakati unapaswa kuongeza kipato chako ili uweze kuendana na hali halisi ya maisha. Ni ngumu maisha yako kuweza kuendelea kubaki pale pale kama kipato chako na wewe ni kile kile. Rafiki yangu, kila kitu kwenye maisha kinabadilika, tarehe zinabadilika kila siku, tarehe sio zile zile. Wewe sio mti, wewe ni binadamu, una uwezo wa kukimbia, una uwezo wa kutambaa, una uwezo wa kufanya chochote kile ili uweze kusonga mbele. Kama miaka hairudi nyuma, inaenda mbele. Kwa nini sasa wewe kipato chako kila siku ni kile kile? Fanya namna yoyote ile, angalau kila siku uongeze kipato chako rafiki yangu. Fanya namna yoyote ile uongeze kipato chako. Usikubali kipato chako kibaki pale pale kila mwaka. Kila siku fanya maboresho. Amka, je, ujiulize ni kitu gani ambacho unaweza ukakifanya leo kuongeza kipato chako. Kwa kuwa wewe kila mtu ni muuzaji, jitahidi, jiulize utatoa thamani gani ili kipato chako kiweze kuongezeka, utauza nini? Kwa hiyo hakikisha unaweza kuongeza kipato chako ili maisha yaweze kuendelea. Gharama za maisha zinapanda kila siku. Kama gharama za maisha zinapanda, kwa nini sasa wewe hutaki kupanda kwenye kipato? Matumizi yanaongezeka kila siku, gharama za maisha zinapanda, kila kitu kinapanda. Sasa kwa nini wewe upande unabaki hapo hapo? Na wewe kwenye maisha unatakiwa upande ngazi, kipato chako kiongezeke. Kipato chako kisipoongezeka, lazima utapata shida. Kama kipato chako cha miaka miwili iliyopita na ukija kulinganisha na mwaka huu, lazima kitakusumbua. Kwa sababu gani? Kwa sababu gharama za maisha zinaendelea, zinapanda. Sasa na wewe ili uweze kuendana na gharama zako za maisha, lazima uongeze kipato chako. Na kitu kingine, ili uweze kuiona hela, ni unapaswa kupunguza matumizi. Kuna kawaida ya matumizi kuongezeka pale kipato kinapoongezeka. Kwa hiyo unapaswa uwe makini sana. Utakuwa labda ni mtu wa kuongeza kipato, lakini matumizi yako yako juu, unakuwa bado hujafanya kitu. Sasa ili uweze kuiona fedha kwenye maisha yako, unapaswa umeongeza kipato, lakini punguza matumizi. Yaani fanya matumizi yale ambayo ni muhimu tu, kwamba usipofanya maisha yako hayawezi kwenda. Unafanya matumizi ambayo ni muhimu, yale ya kipaumbele, na haya mengine yote unaweza ukayasubirisha yakasubiri. Unafanya matumizi ambayo ni muhimu kiasi kwamba usipoyafanya hayo matumizi maisha yako hayawezi kwenda. Hayo ndio matumizi ambayo ni muhimu. Kwa hiyo unapaswa kupunguza matumizi. Na kuna baadhi ya matumizi mengine huwezi hata ufanye vipi, huwezi ukabana matumizi, yani ni muhimu kwenye maisha yako. Sasa ukijikuta kama kuna matumizi kwamba huwezi kuyapunguza, yani hata ufanye vipi, yani ni muhimu, basi hakikisha unaongeza kipato chako ili uweze kuyamudu hayo matumizi. Kwa hiyo unapobana matumizi, kuna matumizi mengine yanakuwa hayabaniki. Sasa utafanya nini? Sasa ujanja ni kuongeza kipato. Kwa hiyo ukitumia kanuni hizi mbili, ongeza kipato, punguza matumizi, fanya matumizi yale ambayo ni muhimu kiasi kwamba usipofanya maisha yako hayawezi kwenda. Kwa hiyo kabla hujanunua kitu unapaswa kujiuliza kwanza kama huwezi kukipata kwa bure. Hebu jiulize hichi kitu utawezaje ukipata bure? Kama huwezi, basi kama huwezi kupata bure na inabidi ununue, basi usinunue kitu kipya kama unaweza kununua mtumba na kikakamilisha jukumu lako. Na pale unaponunua omba punguzo la bei.
Kumbuka kila kitu kinaweza kupunguzwa. Kwa hiyo kwa chochote ukitajua tu bei elfu ngapi, wewe hapo hapo unatoa. Omba punguzo, hata ukipunguza, ukipata punguzo la shilingi 100, 200, 300 itakusaidia, utaibana, itakusaidia hata kwenye nauli, itakusaidia kwenye kuongeza kwenye hela ya mafuta, vitu vingi tu itakusaidia. Kwa hiyo punguza matumizi. Kwa hiyo usilipie kitu gharama kamili mara moja, omba kulipia kidogo kidogo kwa awamu na mpaka pale unapokuwa unakamilisha. Kwa hiyo kabla hujafanya manunuzi makubwa, andika kwanza vitu 10 mbadala wa manunuzi hayo na fikiria kila kimoja kwa kina. Kwa njia hii utaacha kununua vitu kwa hisia. Ukiona kitu unataka kununua, jiulize, je, hichi kitu kinaweza kikasubiri ndani ya muda? Je, unaweza ujisubirishe kwanza ndani ya hata ya wiki. Yaani ukiona kama ukiwezi basi ndio utaweza kukinunua kama ni muhimu. Kuna vitu vingine, kwa sababu binadamu sisi tunanunua kwa kuongoza kwa hisia. Kuna vitu vingine tumenunua hatuna hata uhitaji navyo. Mfano, angalia kwenye kabati lako la nguo, una nguo nyingi ambazo hata uzivai, lakini nguo ambazo unavaa ni chache, na nguo nyingine ulinunua kwa hisia kwamba hii itakuja kunisaidia kwa baadaye. Vipi kama ile hela ungeiwekeza leo hii ungekuwa wapi? Ungekuwa mbali. Kwa hiyo rafiki yangu, vitu vya kufanya ukitaka kuiona hela kwenye maisha yako, punguza matumizi na ongeza kipato. Sasa rafiki yangu, unapaswa kujifunza elimu ya msingi ya fedha. Na utajifunza wapi sasa hiyo elimu ya msingi ya fedha? Rafiki yangu, nina kitabu kizuri ambacho kitakusaidia wewe kuweza kufikia utajiri na uhuru wa kifedha. Utapata maarifa sahihi atakayokufikisha kwenye utajiri na uhuru wa kifedha. Kitabu hicho sio kingine, kitabu cha Basic Financial Education, yani elimu ya msingi ya fedha. Kwenye kitabu hiki cha elimu ya msingi ya fedha utajifunza maarifa sahihi ya kifedha yatakayokufikisha kwenye utajiri na uhuru wa kifedha. Na kitabu hiki kimeandikwa na kocha Dr. Makita Amani, na ameandika vitu vizuri sana. Kitabu hiki ambacho mimi kimeweza kunisaidia na wewe kitaweza kukusaidia pia. Kipate kitabu hichi kwa shilingi 20,000 tu. Kama upo Arusha utaletewa hapo ulipo, na kama upo Dar utaletewa hapo ulipo kwa shilingi hiyo 20,000. Lakini kama upo mikoa tofauti na hiyo, basi utachangia nauli kadiri ya mkoa wako ulipo. Kwa hiyo tuwasiliane kwa namba 0717101505 uweze kupata kitabu chako. Wahi kabla nakala hazijaisha. Huu ni mwaka wa mafanikio kwako. Usikubali mwaka huu uwe kama ulivyokuwa mwaka jana. Piga hatua moja mbele kwa kuongeza maarifa sahihi ili uweze kuwa ujifunze elimu ya fedha ili uweze kuwa na maarifa sahihi na ufikie uhuru wa kifedha. Na tunaposema uhuru wa kifedha ni pale ambapo wewe fedha kwako inakuwa sio tatizo, kwamba una kiasi cha fedha ambacho kinaweza kikaendesha maisha yako pasipo wewe hata kufanya kazi. Huo ndio tunaitwa uhuru wa kifedha. Karibu sana rafiki yangu, endelea kusubscribe hapo, endelea kupata mafunzo mazuri endelevu. Rafiki yangu, nakuomba unisaidie kitu kimoja. Kabla hujamaliza, hakikisha unamtumia rafiki yako mmoja unayempenda ili naye aweze kunufaika na elimu hii ambayo umeweza kuipata hapa. Ulikuwa nami rafiki na mwalimu wako Mwalimu Deogratius Kessy. Karibu sana katika chaneli yetu ya Ongea na Mwalimu Deogratius Kessy ili uendelee kunufaika. Asante, kwa heri na karibu tena. Kitu kimoja zaidi rafiki yangu, nakupenda sana.